Anaitwa J4 kutoka Kiwalani, anasema shekhe, nauliza swali, je, ikiwa amefariki asiyekuwa Muislam au Mkristo, yafaa sisi kama Waislamu kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun? Limeulizwa sana hili swali huko.
Niseme ya kuwa inafaa kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun pindi atakapokufa mtu yoyote yule, bila ya kuangalia dini yake wala itikadi yake. Kwa nini yafaa? Kwa nini inafaa? Kwa sababu maana ya neno inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ni maana sahihi inayothibitisha ya kuwa viumbe wote ni wa Allah na yeye ndiye aliyewaleta duniani, na siku wakitoka duniani kurudi mbele ya haki, basi wamerudi kwa Allah na hawajarudi kwa mwingine. Inna lillahi maana yake hakika sisi sote ni wa Allah. Nani anaweza kupinga ya kuwa Mkristo si kiumbe wa Allah? Nani anaweza kusema Mkristo sio kiumbe wa Allah? Nani anaweza kusema Myahudi sio kiumbe wa Allah? Nani anaweza kusema mpagani sio kiumbe wa Allah? Watu wote ni viumbe wa Allah, hata kama hawamfuati Allah wa kweli. Wa inna ilaihi rajiun, na kwake yeye Allah sote ni wenye kurejea. Nani anaweza kutuambia Mkristo, Myahudi, mpagani, yoyote yule katika ulimwengu huu atakapofariki kwamba harudi kwa Allah? Sote tunarudi kwa Allah na tunarejea kwa Allah. Kwa mantiki hiyo yafaa kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun akifa mtu yoyote, kwa sababu maana ya maneno haya ni kumthibitishia Allah utakaso wake, ni kusema hakika sisi sote ni wa Allah, yani ni viumbe wake, katuumba yeye na kwake yeye tutarejea. Yani mtu yoyote atakapofariki hakuna pahala atakaporejea ila ni kwa Allah jalla fi'ula. Kwa hiyo ni maneno ya kitauhid, ni uthibitisho wa kuwa sote ni wa Allah na sote tutarudi kwake, na wala sio dua. Msije mkafikiri dua ndio maana mkaa mna doubt baadhi ya watazamaji. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.